Habarini za mchana, habari za mchana. Hamjambo, hamjambo. Karibuni tena katika kipindi hiki cha mahusiano na leo tukiwa tunamaliza sehemu hii ya pili ili tuingie kuanzia kesho sehemu ya tatu. Lakini leo napozungumza sehemu ya pili nazungumzia uhusiano kati ya mke na mume, alafu ndipo sehemu ya tatu ambayo tutaingia zaidi kati ya mtoto na mzazi. Lakini liko jambo muhimu sana, kuacha katika kuheshimu. Niwaalike tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, nena nasi katika mchana huu neno lako takatifu, hili tukuamini, tukutegemee, tuishi maisha yanayobariki watu wengine na zaidi sana maisha ya umilele. Tutendee hivi na kuzidi katika jina la Yesu, amina. Jamii inasema nini kuhusu uhusiano wa kuacha na uhusiano wa kuheshimu? Jamii inaelewa nini? Ninajenga somo hili linapotamka katika kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Na kama tulivyosoma Zaburi 45 na ule mstari wa 10, sikia e binti, tega sikio lako, wasahau watu wa nyumbani mwako pamoja na baba yako. Kwa nini inakuwa hivi kwamba anawezaje kuacha, anawezaje kusahau na bado aheshimu? Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kumekuwepo na sitofahamu kati ya wazazi pamoja na watoto. Napozungumza watoto, nazungumzia hata wale ambao tayari wanakuwa kwenye ndoa. Ni kumekuwepo na uelewa kadha wa kadha. Ni nini kifanyike ikiwa Mungu amesema acha na bado anasema waheshimu? Ni nini anazungumza hapa? Je, inawezekana kwamba hawa vijana walioko na ndoa yao bado waheshimiane na wazazi wao? Hebu tujiulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, jamii inasema nini kuhusu watoto wa kike na watoto wa kiume? Ni watoto wapi wanaonekana kuwajali wazazi? Kama unaelewa sema tu kwa sauti. Wa kike, si ndio? Kuna ambaye analeta ubishi? Jamii inaelewa ya kwamba watoto wa kike wanajali ama wanaheshimu wazazi kuliko watoto wa nani? Wa kiume. Ikiwa ndio uelewa huo, jamii inaelewa na wewe unafahamu ndio uelewa, na kwa hakika asilimia kubwa jamii inaeleza hivyo. Swali langu la pili, hapo umepata vizuri kabisa. Swali langu la pili, wakati bwana harusi akija na bibi harusi ili waunganishwe na Mungu kwa mujibu wa Mathayo 19 mstari wa 6, ni upande upi wanakuwa na hofu sana baada ya hawa wawili kuungana? Ni upande wa bwana harusi ama ni upande wa bibi harusi? Ni upande wa bibi harusi? Narudia nifafanue swali ninapouliza swali. Hivi ni upande upi ambao wana hofu ya kukubaliwa kwenye hiyo ndoa? Ni upande wa bwana harusi ama bibi harusi? Bwana harusi, si ndio? Hapo sasa mmeeleweka vizuri. Sasa kuna jambo ambalo tunahitaji kuelewa. Biblia inasema nini katika hii sintofahamu inaonekana kuendelea leo? Ninachotambua, mmejibu vizuri kabisa. Watoto wa kike wanaonekana kuheshimu na kuwajali wazazi kuliko watoto wa... Mnajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika watoto wa kiume na wa kike, watoto wa kike ni wa binafsi. Subiri utakuja uelewe nachokieleza hapa. Watoto wa kike ni watu gani?
Ngoja niulize swali jingine ili uweze kunielewa. Nauliza swali jingine, katika bwana harusi na bibi harusi, ama niseme hivi, mme na mke, ni nani ambaye ukweni kwao ni mteremko, mwanaume au mwanamke? Mnasemea tumboni, siwasikii. Ninauliza hivi, kati ya mme na mke, nani ambaye ukweni kwao ni mteremko, mwanamume au mwanamke? Mmesema kweli, na hapo umepata 100. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, ni wanawake wachache mno ambaye ukweni ni mteremko. Bahati nzuri sio ninyi mlioko hapa, ni wale ambao hawajaja. Kwa hivyo jamii wanaposema watoto wa kike wanajali sana wazazi, wanachosema ni hivi, watoto wa kike ni wa binafsi. Nisikilizeni vizuri, ni kauli nzito mno ambayo Biblia inahitaji tuweze kuifahamu, kwamba anapokuwa ameoa bwana huyu wa kiume, huyu ameolewa huyu wa kike, mwanamke anachepusha mkondo wa maji. Mnanisikia? Mnanisikia? Kama ni likizo, atataka kila mwaka waende kwao. Mnanisikia? Nimewambia sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje. Sasa mbona muitikii? Ha? Mmeanza kusahihisha majibu yenu wenyewe. Sikilizeni niwaambie. Si tumeulizana hivi, wa kike na wa kiume, jamii inaelewa wanani wanajali wazazi. Sasa tena mbona mnaanza kukosoa majibu yenu? Na mimi ninawaelezea tafsiri, na sikilizeni vizuri. Mmejibu vema kwamba wanawake wengi nyumbani ukweni ni mpando. Ndio maana kwao na bwana harusi wanaisoma namba. Wewe niwaambie, mwanamke usifikiri ni mtu mdogo sana, ana nguvu kuliko za tembo. Ana nguvu kuliko za tembo. Hata machozi yake tu akilia, machozi yake bado yana nguvu kuliko ya jeki. Na kwa sababu hiyo wanaume wengi walipoingia kwenye ndoa tu, siku kwa siku, uhusiano na nyumbani kwao, uhusiano na wazazi wake, uhusiano na ndugu zake wa kike na wa kiume, kila siku unazidi kuharibika. Mwisho ndugu zake wanaisoma namba. Na ndiyo maana ndio tunahitaji kuona jambo hili. Mungu anasemaje? Kuacha katika kuheshimu. Bahati mbaya sio tu watoto wa kike wanaokuwa binafsi, nisikilizeni. Bahati mbaya hata wazazi wetu wamechangia watoto wao wa kike kuwa wa binafsi. Ngoja nieleze jambo hili kidogo. Kila mwezi anakutumia hela ya vocha. Likizo wanakuja nyumbani kwako. Ndio wazazi wa bwana harusi, wa bibi harusi hao. Kila mwezi wanakuja kwao. Wajukuu wanatumwa wakasalimie kwao. Kama ni habari ya kitanda kikanunuliwe kipelekwe kwao. Kama ni upande wa sukari ipelekwe kwao. Kama wazazi wa huyu mama wa huyu binti wangelikuwa na uelewa mpana, wangemuuliza swali, binti yangu, hiki mnachotufanyia wazazi wenzangu nao mnawafanyia? Unapopokea kitenge, unapokea suti, unapokea vocha, unapokea hiki. Kama mzazi ataruhusu uelewa uongezeke, atamuuliza binti yake, likizo mwaka jana watoto walikuja kunisalimia pamoja nanyi, mwaka huu mmekuja tena, ninataka kujua wazazi wenzangu mnao mnakwenda kuwasalimia. Na kwa sababu hiyo Kama wewe unapokea tu hizo ziara na hauhoji upande wa pili, unachangia kumfanya binti yako kuwa mbinafsi. Na kwa sababu hiyo ya ubinafsi, watu wanaelewa watoto wa kike wanajali wazazi. Si kweli, ni wa binafsi. Umeanza kukaa kimya, umeanza kukaa kimya maana sasa hebu ngoja nisome sasa ili msikie neno la Mungu linavyoeleza. Nianze na upande wa wazazi, wazazi wetu. Hao wazazi wetu hao, Mungu anawatazamia wafanye nini? Hao wazazi wetu katika Tito sura ile sura ya pili, tusoma pamoja nami katika ile Tito. Hapa Mungu anataka tufahamu maneno haya. Katika ile Tito, Mtume Paulo anamwandikia Tito akiwa katika visiwa vya Krete, anamwandikia maneno haya. Tito sura ile ya pili, nami nitasoma kuanzia mstari wa kwanza lakini mpaka mstari wa 5. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Hapo ametajwa wa aina mbili, imetaja wazee, alafu anakuja na wazee wa kike hapa. Kwa hiyo anapozungumza mara ya kwanza anazungumzia katika lugha ya uandishi ya Kiyunani, anazungumzia wazazi wanaume. Anawaeleza vile wao wanapaswa kuhakikisha ya kwamba wanatoa nuru kwa vijana wao. Lakini alieleza hivyo na aliandika hivyo pia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 13 na mstari wa 14, anasema nawaandikia ninyi akina baba kwa kuwa mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa hivyo wazazi wetu wanatazamiwa kumjua Mungu kabla ya watoto wao, na kwa sababu hiyo ndio maana wana kazi kubwa ya kufundisha. Wafundishe watoto wao kupenda waume zao, kwa maana binti zao, lakini wenye kutii. Alafu kitu gani kinasemwa juu ya jambo hili? Pia ninahitaji uweze kuona jambo hili la pekee kuhusu kile ambacho Mungu anataka tuweze kujua, kuacha katika kuheshimu, kwa maana ya kwamba pande zote mbili wanawezaje wakiwa wanaishi kama mke na mume, halafu bado wakitambua wajibu wao wa kuheshimu wazazi wao. Neno hilo kuheshimu lina maana ya ifuatayo: lina maana ya kutii, lina maana ya kuthamini, lina maana ya utukufu. Neno hilo moja tu, hilo neno, sehemu ambayo inahusia utukufu wanalitoa kama utukufu, sehemu ambayo inahusu katika utii wanaisema kama utii katika lugha hiyo ya Kiebrania. Neno hilo hilo ambalo limetumika hapo linamaanisha thamani, value, weka thamani ndani yake. Yaani anachosema ni hivi, enyi watoto, wekeni thamani kwa wazazi wenu. Hebu angalieni kuwapatia wawe wenye thamani machoni penu. Kumbuka, hatukomi kuwa watoto kwa wazazi baada ya kuoa ama kuolewa, ila tumeongeza uhusiano na kuupanua. Na kwa sababu hiyo, kama inafanyika hivyo, maana yake ni kwamba mzazi yeyote anayenisikia ambaye ana kijana wake, ni ukweli asingelitamani kuvutia upande wake, ila angelitamani kuwa anayefundisha wafanye mema, waishi maisha yaliyo nini? Yaliyo mema. Kwa mfano, nieleze mojawapo ya changamoto ambayo inaweza ikafanya wazazi waonekane ya kwamba hawafundishi watoto kufanya mema. Niombe jambo hili ya kwamba kama kuna ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, pengine hata mwaka wa saba, na hawana mtoto ndani ya ndoa hiyo, na ikitokea kwamba ambaye ana uwezo wa kuzaa kwa mujibu wa wataalamu ikajulikana ya kwamba ni binti, halafu wewe ni mzazi wa kijana wa kiume, Unadhani wazazi wanashaurije katika hali kama hiyo? Ufanya nini? Mwache, utazeka bila nani? Lakini hebu linganisha upande huu. Ni wazazi wangapi ambaye binti mwenyewe hana uwezo wa kuzaa, halafu anamwambia mkwe, nisikize vizuri, anamwambia mkwe wangu, umwache binti yangu maana hazai. Atapatikana mzazi huyo dunia hii? Ninauliza, atapatikana mzazi kama huyo? Ndicho ninachoeleza hapa, ya kwamba wazazi wanamjua yeye aliye tangu mwanzo, wanatazamiwa wawe walimu wa kufundisha vijana wao kwenye ndoa, wajue namna ya kuendelea kuheshimu wazazi, waendelee kufundisha kuthamini wazazi, waendelee kuonyesha kujali wazazi katika maisha yao ya ndoa. Na hii ili ifanyike ni mpaka hawa wazee wa kike na wa kiume wajue ya kwamba wao wanapaswa wasimame kuhakikisha ndoa ya vijana wao inaishi maisha mema. Na maisha mema ni kuona wakitenda yanayopaswa kutendwa kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa kuna mambo ambayo ninahitaji nizungumze kidogo kwa hawa watoto. Kwa kuwa jamii inatambua ya kwamba wanaume wengi wakioa wanabadilishiwa mkondo. Na ndio maana wanaposema anameremeta, ndio maana anasema bwana harusi, lakini shangazi ya bwana harusi, baba wa bwana harusi, mama wa bwana harusi, kaka wa bibi wa bwana harusi, dada wa bwana harusi, wana hali ya sitofahamu, hivi itakuwaje kesho katika uhusiano waliokuwa nao na huyu ndugu yao. Sasa inakuwaje juu ya jambo hili? Tunayo mifano katika Biblia ambayo Mungu anataka tuweze kuelewa. Moja ni kwa wazazi wenyewe. Moja ni wazazi wenyewe. Wazazi hawa hatusomi wengine isipokuwa Nuhu na mke wake pamoja na vijana wake watatu, halafu na wakwe, yani wake za vijana wake wale watatu. Na tunasoma katika Ibrania sura ile ya 11 na mstari wa 7 kwamba huyu mzee katika kipindi cha uovu ulio juu kabisa kileleni alifanikiwa kuingia ndani ya safina, yeye na mke wake, yeye na watoto wake watatu, yeye na wakwe zake watatu. Hii inaonyesha hivi uhusiano aliokuwa nao Nuhu na mke wake pamoja na watoto wake wale watatu pamoja na wale wakwe, yani wake za watoto wake, ulikuwa ni uhusiano uliokuwa unajenga maeneo yote mawili. Lakini tunao mfano mwingine ambao tunausoma kitabu kile cha Ruthu, kitabu kile cha Ruthu sura ile ya kwanza na mstari wa 16. Hii ni kauli ya Ruthu mwenyewe, na hapa ni Ruthu pamoja na Naomi. Kuna kitu ambacho kinasemwa hapa ambacho ni cha pekee sana. Wakati Naomi anamwambia arudi kwao Moab, aende aolewe ili azae watoto, atunze familia yake. Halafu Ruthu anasema usinisii nikuache nisiandamane nao. Halafu akamwambia utakakokwenda nitafanyaje? Nitakwenda. Sikiliza lugha aliyoeleza nyingine. Akasema hivi, watu wako watakuwa watu wa nani? Mbona msemi kwa sauti? Wangu. Watu wako watakuwa watu wangu. Kuna changamoto hii ambayo mara nyingi ukiona mwanaume ameshindwa kukubali watu wa pande wa mke wake, ni vizuri uelewe kuna changamoto kubwa sana kati yao kwenye ndoa. Kubwa sana. Kubwa mno. Lakini walio wengi, ndio maana tukasema wanajali sana ukweni. Na kwa sababu jamii inaelewa hivyo, utaibadilishaje jamii ielewe tofauti na jinsi inavyoelewa? Kama Ruthu anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, na anazungumza na mkwe. Hii ina maana kumbe ni kweli kwamba maisha yakiwa mazuri ya hawa wanawake wenye umri mkubwa ambao amezaa huyu mtoto wa kiume, ambaye amezaa huyu mtoto wa kike, wakiruhusu uelewa wa neno la Bwana, kuna uwezekano wa wakwe kuwa marafiki. Haleluya, haleluya! Maana kuna uadui mkubwa, kuna gepu kubwa sana kati ya wakwe, kubwa mno. Na hilo gepu inapokuwa kubwa ni ushahidi ya kwamba uongofu wa hawa watu ndani ya ndoa ni mdogo kama hakuna kabisa, kwa sababu hii ifuatayo. Kwa kuwa jamii inaelewa ya kwamba watoto wa kike wanabadilisha tabia ya wanaume wengi na kufuta upande wa ndugu zao. Sisemi kila mtoto wa kike, ila ni asilimia kubwa. Ndio maana tunasikia watoto wa kike wanajali wazazi. Sasa wewe ukiwa umeolewa na jamii inauelewa huo, unafanyaje ili iwe kama Ruthu na Naomi, iwe kama Nuhu na mke wake na wakwe zake? Ni nini utafanya? Mara nyingi iko namna hii, wakishaoana, baba kama ni mimi ndio mwanaume sasa, wazazi wangu kama wana ajenda yoyote ya kuhitaji nguvu mara fulani katika huduma zao, atapiga kwangu. Uongo kweli? Si atapiga kwangu simu, si ndio? Na kama alikuwa anahitaji 20,000, anahitaji labda 100,000 kwa jambo ambalo ni la msingi kabisa, na huenda nikawa na nafasi ya kufanya hivyo, nina kiwango hicho cha kufanya, atapiga kwangu. Na kwa kuwa wewe ama mimi na mke wangu tunaishi vizuri, bajeti tunaweka pamoja, viwango vya kutafuta fedha wote tunafahamu, tunajua zinaingia ngapi, tunajua zinatumikaje. Hii ni ya karo, hii ni ya bwana, hii ni ya akiba, hii ni ya matibabu, hii ni ya nini. Yaani mtu akitumia hela yoyote tunajua hicho baki ni kiasi gani. Sasa simu wazazi hawataanza kupiga kwa mke wangu, watapiga kwangu. Na sasa wakipiga kwangu, mimi nikimpelekea, pamoja na kwamba nimejadili na mke wangu tukaona nafasi ya kufanya, yeye atabaki akijua yafuatayo. Moja, hawakujadiliana na mkewe. Tuko sawa? Mnanisikia? Kwa nini hawataki ajue? Maana wanajua akifahamu huyo mama, sio kwamba alishaelewa yeye yuko kama vile wanavyojua, ila ndio uelewa wa jamii. Anajua akielewa nitaleta shida kwenye ndoa ya kijana wangu. Sasa ili nisilete shida, ninamwambia yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe atatuma hivyo. Ilinitokea maishani, ilinitokea nikapigiwa simu akapigiwa simu mke wangu. Alipopigiwa simu kulikuwa na hitaji fulani. Sasa hawakujua sisi tunajadili pamoja na tunafanya kwa pamoja. Aliyekuja kujibu simu alikuwa ni mimi. Baada ya kuona tunaweza kufanya hicho ndani ya kipindi fulani, nikapiga simu, nikasema, nikawasalimia. Baada ya kusalimia akafikiri naishia tu salamu. Nikasema lile hitaji tulioambiwa ambalo mlizungumza tunalifanyia kazi. Akasema unasemaje? Hakutazamia. Nikasema lile ambalo ulizungumza na mke wangu tunalifanyia kazi. Unajua kwanza alipata kigumizi, nikaona nibadili mada maana amelipata kwa ghafla. Tukaingia kwenye mada nyingine. Tulipopata tu kiwango hicho cha fedha, aliyetuma haikuwa simu ya mke wangu, mimi ndiye niliyetuma. Mnanisikia vizuri? Halafu nikapiga simu, umepokea? Baada ya muda kuendelea, akafahamu tena awamu ya pili. Sasa wakawa wanabaki wanashangaa, wanaulizana. Siku moja anamuuliza mke wangu, anamwambia, hivi yale mambo watu tunazungumza kumbe mnaongea? Nikasema akamwambia tunaongea. Ndivyo ilivyo na kwetu pia kawaida. Lazima wazazi wangu, maana wanajua uelewa ndio huo, wasingelipenda kujua kwamba mke wangu anajua ninachotenda kwao. Na hivyo wakipiga simu, kabla ya simu walikuwa wanawasiliana, wanakuambia wewe peke yako. Ukienda kusalimia anakuambia hiki na hiki. Sasa tulichokifanya, anazungumza na mimi, lakini anayekwenda kujibu anajibu mke wangu. Ilichukua muda ndipo wakajua kumbe ukimwambia huyu yanafika kwa nani, ukimwambia huyu yanafika kwa nani. Mwisho wakajua hivyo ndivyo tunavyoishi. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Kiwa nyumbani kwako kuna ajenda ya kufanya 1, 2, 3 kuhusu labda nyumba paa inavuja na ni kwao na mme wako. Wazazi hawahitaji maelezo marefu. Wazazi wangu nawapenda, ninawajali. Huyo ni bibi harusi anaeleza kwao kwenu. Unapoteza muda. Ngoja uone kitu cha kufanya. Sikilizeni kitu cha kufanya. Ikiwa ni ujenzi wa nyumba ya wakwe zako, yani wazazi wa mume wako, na jamii inaelewa wanawake hawaendi kwao kweni, ni mpando, Ni wachache tu wanaweza kufanya hivyo. Ikiwa una uwezo wa kujenga nyumba nzuri ya wazazi, natoa mfano, tafadhali mume wako asiende, asisimamie yeye. Huyu mama ndiye achukue ruhusa kama ni likizo, aweke ratiba yake vizuri, achukue hizo fedha aende kwao na mume wake, ndiye aajiri mafundi, ndiye asimamie, hakikisha inafanyika kwa ubora wake kabisa. Kisha anapoondoka anawapa kama kuna hela imebaki kulingana na mazungumzo na mume wake. Kwa hiyo niwaambie, utakapoondoka wakwe zako watatembea nyumba kwa nyumba. Watatembea nyumba kwa nyumba, na ujumbe wao ni upi? Aisee. Yaani kama kuna kijana wangu ameoa ni yule. Naambia ni yupi? Yule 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 wa Dodoma yule. Ni vipi? Uliona ile nyumba si unaifahamu eh? Unajua alikuja bwana mkamwana. Alikuja mkwe wangu ndiye aliyekuja anasimamia mafundi, anasema rudieni hapa na nini. Yaani sijawahi ona tangu nimezaliwa. Kwa vijana wangu waliooa, yule yule ameoa. Na ngoja niwaambie wale ambao wana chokochoko na mawifi na mashemeji, ni kwa vile ninyi ndio mnawapa nafasi. Akitokea wifi yako akamwambia mama mkwe, oh, wifi yangu anafanya hivi, nilipita pale iko na hivi, mama mkwe atamwambia usilete mdomo, usichonge mdomo hapa tena, tena nisikusikie. Unataka kuharibu ndoa ya kaka yako, sitaki kusikia na usiuje na maneno hayo tena. Kwa nini? Mama mkwe anajua kwa maisha unayoishi unajali na kufikiri juu ya wakwe zako, lakini maelezo mengine yote hayatasaidia. Chukua muda, fanya wewe ukweni. Nataka nikwambie ya kwamba utakuwa na wazazi kuliko unavyofikiri. Jambo la pili, sikiliza wazazi. Wazazi ambao wakwe zao akili ni zinaumwa. Wale ambao ukija kwao na kijana anapata ugonjwa wa tumbo, ambao nilieleza kwamba inapaswa upambane na hali yako. Ikiwa wewe ni baba na mama wa mzazi wa bwana harusi na umeelewa yule mama tabia yake ni mbaya, bahati mbaya wazazi wengine anaanza kusema kwa kaka yake, anasema sijui kwa mjomba wake, anasema sijui kwa nani. Unajua maneno yanazunguka yanazunguka yanatua kwa mkwe, na mkwe anajua unasemwa vibaya, hautachangia lolote jema, unaweka sumu. Ikiwa kijana wako yeye ameyumbishwa namna hiyo, hajali nyumbani, hajali maisha yako, wewe usichukie mke wake. Ngoja niwaambie, usife na mke wa kijana wako. Wewe ujue ni tabia ya kijana wako, sio mke wake. Nisikilize vizuri, ukiona kijana wako amekuwa zezeta, wewe cha kufanya kula meza moja na mke wake. Nisikilize vizuri, wewe kuwa rafiki wa mke wake. Hivi nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, hawajaja. Wewe kama wakija nyumbani kwako, umpokee vizuri mke wa kijana wako, fanya unachoweza kufanya, yani zungumza mazuri ambayo anafanya. Ni kwamba ni kweli ana mabaya, acha hayo mabaya, zungumza yale mazuri aliyonayo, lugha nzuri kwake, mseme vizuri kwa ndugu zako, eleza vizuri kwa ndugu zake. Yule mke wa kijana wako akijua ya kwamba unamsema vizuri, unathamini maisha yake, atakutumia hela hata kama kijana wako hatumi. Mnanisikia? Wa upande huu mbona wamekaa tu kimya? Ukigundua mwanamume huyu kijana wako hajui nyumbani, hajui ndugu na jamaa, wewe nikwambie, wewe usichukie mke wake, badala yake kuwa rafiki wa mke wake. Haleluya! Huyu atamchochea. Hivi tunakula hivi nyumbani wanakula kweli? Atamchochea. Huyu ataleta watoto waje wakusalimie wajukuu. Huyu atakuja kukusalimia. Huyu atajali hoja zako, na utakuwa hata ukipiga simu yeye anaisikia tu, wazazi walinipigia simu leo, walikuwa wanasemaje? Hawakuwa wananisalimia. Ngoja niwaambie jambo ambalo ni la pekee. Mungu hajatuita kuharibu uhusiano, ametuita. Hawawezi kuugua wote mara moja. Akiugua mmoja, mwingine ni mzima. Na wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuunganisha hawa watoto. Hakikisha uhusiano wako unakumbatia kila mtu, na usilaumu, usilazimishe. Sasa kuna jambo ambalo wazazi mara nyingi linawafanya wanaingia mgogoro, ni hili la kwamba watoto wanaona watoto kama asset, ni kiwanda.
Kwa hiyo anasema nilisomesha, kana kwamba alimwambia uje unisomeshe ili nikimaliza takuwa nakutumia. Ngoja nikwambie, uta collapse. Usione mtoto kama mtaji. Naomba msikize vizuri. Mtoto usimuone kama nani, kwa sababu kuu mbili. Moja, kuna kifo. Ikiwa utamtegemea kama mtaji, kifo hakijui kwamba ndiyo ATM yako. Siku akifa na wewe utakufa. Nisikilize vizuri, usitegemee mtoto aje akuhudumie. Akifanya afanye, lakini usiweke tegemeo hilo, utaona dunia imebadilika. Mbili, kuna uasi. Mtoto anaweza kawa mwema kabisa, lakini unaweza kujua baadaye akaasi. Mtu akiasi ameasi, na hivyo hata jali unachopitia, hata jali unaumwa nini, hata kama ana nafasi. Na kwa sababu wewe ulijenga hoja juu yake, ulisomesha ili aje akufanyie hivi, ulifanya hiki ili aje akulipe hivi, itakapokuwa imetokea ameasi, maisha yako yatakuwa ya masikitiko makubwa. Utanungunika kila mahala, kila utakayekutana naye utanungunika, kila mtu utakayemwona utanungunika. Na bahati mbaya wazazi, kwa sababu walitazamia hivyo, kila simu akipiga lazima anungunike. Hata watoto wengine wameshindwa kupiga simu nyumbani, maana akipiga anakutana na manunguniko. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, jenga uhusiano. Katika kuacha usisahau kuna kuheshimu. Aidha, Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 13 na mstari wa 22. Fungu hili ni la pekee sana. Katika Mithali sura ya 13 na mstari wa 22. Mithali 13 na mstari sura ya 13 na mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwema waachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Fungu hili linasema kitu gani? Mtu mwema anaacha mali ya watoto wa nani yake, wa watoto wake. Anachosema ni hivi, ya wajukuu. Ni kweli kwamba wakati wa umri unakokuwa umeenda, nguvu zinaposhuka, uzalishaji unashuka. Wakati fulani unaingiliwa kati na hali ya afya. Wakati fulani unaingiliwa kati kwa sababu ya majanga ya dunia hii. Na kwa sababu hiyo unakutwa na wewe unatazamia vijana wenye nguvu wa kusapoti maisha yako yaliyosalia mbele yako. Lakini sasa hili linapaswa lieleweke hivi. Biblia inaeleza hivi, ni kweli kwamba wanapaswa wafanye hivyo. Hata kitabu kile cha Timotheo ya kwanza sura ya 5 anaelezea kwamba tusisahau kuwalipa wazazi wetu yaliyo mema. Lakini swala hili linahitajika lifahamike hivi, wazazi kadhalika, Mungu akitusaidia vizuri, tuna sehemu kubwa ya kuishi na kusapoti maisha ya watoto kadhalika. Sasa ninapoingia kwenye sehemu hii, nina jambo hili. Hii sitofahamu ambayo inatokea leo kwenye jamii ya dunia yetu, ambayo kwa hakika wengi wasingelipenda iwe hivyo, wasingelipenda, lakini kwa sababu aidha namna gani waishi na wakwe zao, kwa maana ni wazazi waishije na wakwe, ama watoto waishije na wazazi wao. Biblia imeandika mambo yafuatayo, imeandika vizuri sana. Imeandika katika Mithali sura ile ya 26 na mstari wa 2 ya kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Lakini ikiwa na maana hivi, wazazi wana nafasi kubwa sana. Baba na mama ni majina yanayomaanisha utendaji wa majukumu, utekelezaji wa majukumu. Baba ni yeye atiaye nguvu kwa familia yake. Mama ni yeye aunganishaye familia. Vile ni vyeo vya majukumu. Baba ni cheo cha majukumu, yeye atiaye nguvu, av kwa Kiebrania. Lakini hem ambayo ina maana ya mama, yeye anayeunganisha familia. Biblia inaposema waheshimu baba pamoja na mama, wapatie thamani, maana yake wajali, maana yake wape usikivu. Anachoeleza ni namna hii, kwa sababu wamepewa jukumu zito sana la kuwa nawe toka utotoni mpaka utu uzima. Bahati mbaya sana, nataka nirudie jambo hili. Bahati mbaya sana, Vijana wengi leo baada ya wazazi kushughulika na sisi, na nitakuja kuieleza vizuri tunapoelekea siku zinazofuata, baada ya kulea maisha yangu na maisha yako, baada ya kutunza na kugharimu kilichowagharimu kwa ajili yetu, bado watoto ambao sisi ambao tuko kwenye ndoa, baada ya kupata watoto tunapeleka watoto kwa wazazi wetu. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje. Hakuna kosa baya kama hilo la kutaka wazazi ndio wale wajukuu. Mnanisikia? Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, hawajaja. Wazazi wetu wamehangaika sana na wewe na mimi tukiwa watoto, tukiugua, baba na mama nao wanafanyaje? Wanaugua, wanaingia gharama hizo zote, wanakesha, hawalali. Halafu bado tumekuwa sisi, tumekuwa tunajitegemea, bado watoto wetu tunawapeleka kwa babu yake na bibi yake ndio wawalee. Nitaeleza kwa nini wanafanya hivyo kesho. Lakini napaswa ujue hivi ya kwamba wazazi wanapaswa walipwe mema. Huyu mtoto huyu, mzazi, kama kweli unampenda mzazi, mpelekee mjukuu wa kumhudumia. Peleka mjukuu wa kumhudumia. Narudia, peleka mjukuu wa kufanyaje? Usipeleke mjukuu aogeshwe, akorogewe uji, afuliwe nguo. Yeye ndiye hiyo. Hayo ni mateso yanayowapata wazazi, na kuna kitu kilichowashinikiza wafikie hapo. Usifikiri kwamba wanakubaliana na jambo hilo sana. Kuna shinikizo, tutakuja kulieleza vizuri kesho. Kuna mashinikizo hayo, ili wasikosane na wewe, wamelazimika kuwa ndio wazazi wa mtoto huyo, na hivyo anaugua, yeye naye anaugua, na wao wanatuma hela kana kwamba hela inakesha. Hela haikeshi, anakesha babu na bibi. Na kwa sababu hiyo ninawaomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, nenda uchukue watoto wako kwa wazazi. Ninarudia, usikae Dodoma hapa na watoto wako hao wadogo wameremea wazazi, wamechafua nyumba ya wazazi, wanachafua makochi ya wazazi, wanakojolea vitanda vya wazazi. Hao ndio wanakesha na wazazi wakiugua, ndio wanaopeleka watoto kliniki. Na mimi nimekutana na watu wengi wanaofanya ustawi wa jamii, watoto wengi ambao wana matatizo. Nenda tu hata hapa Dodoma, wanapokuwa wana interview wanaambiwa wazazi wake wako Dodoma, wako Dar es Salaam, wako Mbeya, wako kule. Huyu ni bibi ndiye amebeba mtoto, alikubeba wewe, bado abebe na wajukuu. Nenda uchukue watoto wako, pambana na hali yako. Kama unamjali baba na mama, mpelekee mjukuu ambaye atafanya kazi, akafagie nyumba, afue nguo za bibi na babu, ndiye amsaidie kudeki, afanye kazi ya kilimo, amchotee maji. Huyo ndio tunataka apelekwe kwa babu na bibi. Hawa wanaonyonya na wanaotambaa hawa, nenda wachukue, kawachukue hawa watoto. Ninarudia, nenda wachukue ili upambane na hali yako. Simameni tuweze kuomba. Baba yetu, asante unapotaka tuwaheshimu wazazi kwa kutowatesa. Warehemu pia wazazi wakati walipotufundisha kuendelea kuwa wabinafsi. Watu wako tumesikia maneno yako, kumbe tunaweza kusahau, tunaweza kuacha na bado tukaheshimu. Tukawa furaha ya wazazi pande zote mbili na tukawa baraka katika jamii. Huenda kukaa kuna makosa tumefanya, wewe utatupatia nguvu na ujasiri wa kurekebisha ili kuishi kwetu jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.